Hapa ni Konde Village, mahali ambapo utamkuta Konde Boy. Yao yao. Tumefika hapa Mpenja TV tayari. Tulitokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo tulimpokea Mr. Tabulele ambaye atakuja katika zile hamasa za wananchi kuelekea mechi yao dhidi ya Al Ahly katika siku ya tarehe 2 Disemba, dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya kumpokea airport ya Julius Nyerere, basi moja kwa moja safari ikaanza kuja mpaka hapa Konde Village ambapo Harmonize, msanii wa mziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava, ndio makazi yake hapo hapa. Hii pengine inamaanisha kwamba Tabulele ile remix ambayo ilibidi afanye anakuja kufanya na msanii Harmonize ya Worldwide. Sasa ni kumsubiria Mr. Tabulele ashuke hapa na aweze kukutana pengine na Harmonize. Na hapa ni katika eneo ambalo Harmonize anaishi. Kule unamuona meneja, pia namuona pale Mchopa yupo hapa, meneja Mchopa namuona hapa, ambaye bado simuone ni Harmonize pekee. Mchopa anasalimiana na Priva Abiodishaya ama Privadinho, wanaweza kuongea mawili matatu. Namuona hapa Mchopa. Konde Boy mwenyewe ndo yule pale Harmonize, Harmonize ama Konde Boy mwenyewe tayari huyu hapa.
Tunabaki tano ni ra.
Ametoa kiojo kidogo wiki inavyopepea.
Noma. Nyama.
Naam, na kama nilivyokueleza hapa ni Konde Village ambapo tayari Mr. Tabulele amekwisha fika hapa. Tayari pengine ni rasmi, Tabulele remix ni kati ya Konde Boy pamoja na Mr. Tabulele.
Mbele baba. Wananchi. Yeah. Tabulele. Ra.
Bado hawajasema.
Tabulele. Na mtasema.
Uko tayari kumpokea Tabulele?
Harmonize anamwangalia Mr. Tabulele yupo wapi? Anamtupia macho na kumtizama yupo wapi. Anayesubiriwa hapa ni Mr. Tabulele. Ama Mr. Rija ama Rija ndiye anasubiriwa hapa. Huyu hapa Mr. Tabulele amekutana na Konde Boy Harmonize.
Welcome, Maji. Welcome, welcome to the crib, man. You good? You right? Let's go, let's go. Welcome.
Bwana amekwisha fika hapa na anakaribishwa Konde Village aweze kwenda kurekodi magoma hayo. Kama unavyomuona Harmonize akiwa na Rija ama Rija, Mr. Tabulele unaweza kumuita hivyo. Tayari wamekaribishwa hapa Konde Village. Kinachokwenda kutokea hivi sasa ni kurekodi ambayo hapo kesho wananchi watakwenda kuiperform katika hamasa kule Mbagala kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa bara Afrika. Harmonize akiwa na Mr. Tabulele pamoja na meneja Mchopa wapo hapa tayari, wamekwisha ingia studio kwa ajili ya kuweza kuelewa. Huyu ndio ambaye anatafsiri ama anamtafsiria.
Mwambie jisikie uko nyumbani.
Niyo kaka kioza bien.
Oyesa nanga mote na leader aza na tika libanda fa bayesa kota kati.
Yuko wapi? Nani wake yuko wapi? Meneja wake yuko wapi? Mwangalie meneja wake bwana. Meneja wake anakuja. Mwangalizie kwa meneja wake hapo.
Naam, kama unavyomuona Mr. Tabulele naye tayari amekwisha fika hapa. Unaweza ukamuuliza anajisikiaje?
Mais déjà pas na ngai.
Yaani anasema hivi, cha kwanza kwanza ni kitu kwanza kikubwa sana kwake, kwa sababu ni mtu kwanza mwenye alikuwa mshabiki mkubwa wa Harmonize, na Harmonize ni mtu mwenye anamsikia na anajua ukubwa wa Harmonize kwa wapi na anamkubali kama ni number one, na kwa kukutana na Harmonize anajisikia kama iko fie, iko yani iko na power kubwa na inamuongezea kitu kikubwa sana kwenye maisha yake yani. Ni hivyo yani.
Amejipanga kufanya nini sasa baada ya kubaini kwamba anaenda kufanya collab na Harmonize, yeye amejipangaje?
Sikoyo na ndenge na minute olingi osala sikoyo na ye babengaka ye nzoko, ozoka babengaka ye pena nzoko tembo, niongee kwa Kiswahili tembo, babengaka ye nzoko. Oyoki osentir ndenge nini na koyemba na ye, osentir ndenge ntango bokuta yo na ye bosali mwa featuring?
Ka nde nalobaki ezala donc esengo moko boye oyo naloba te. Donc merci nao mpona base na nga mpo bango bakomisi nga ti place oyo, Sina nde abengisi nga boye, donc ya eloko moko boye déjà ya bien.
Yaani anasema hivi, kwanza anashindwa hata kitu, anashindwa asante, anaweza kasema kwa timu kama Young Africans, kwa viongozi wa Young Africans kumkutanisha na Harmonize. Anashindwa kisa anaweza kashukuru mbele za watu, yani ni kama vile, yani kama vile ni mtu mwenye, unajua samaki akilia machozi hayaonekani, lakini anaenda tu na maji, yani anajisikia ni furaha kubwa sana ya Young Africans kumkutanisha leo na Tembo. Number 1 ndani ya Tanzania kwa. Unaelewa tena.
Sawa.
Tokos toujours. Babi Tokos.
Jimmy, Muulize, tuliona kwenye video yake ambayo imetrend ile, alifanya kama freestyle kwa anachana tu kawaida. Alishawahi kuingia studio before kama hivi?
Babi na nde bamonaki nzembo na yo wana, bamonaki yango kaka freestyle moko boye na côté ya TikTok. Est-ce que sio koti yango déjà na studio to sio sala mwa eloko mosusu? Bati bayeba.
Nzembo ekota da studio, ekota studio na miso mpe ezali so wana biso oyoka yango, donc edépendre kaka na bino. Elongo na kaka album moko tosala eloko moko boye, donc mpo nzembo wana ekota studio ezalaka bien kaka nde balingaka nde baoyokela ngo nzembo da ekota studio.
Anasema hivi tayari nyimbo iliingia studio na tayari nyimbo iko studio, ilishatoka tayari ipo. Lakini kwa gisi anakuja hapa, kwa gisi pia watafanya ingine, wanaweza kafanya kinamna ingine, kwa gisi nyinyi pia mtaisikiliza kwa sababu anajua tayari iko na mfalme wa Tanzania. Yeah.
Okay, good luck.
Nimemaliza.